Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Huwa haina ubishi kwamba Faiza Ally pamoja na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu huwa haziivi kabisa, yani hawako sawa. Ni watu ambao tayari wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Sasha, lakini ni watu ambao wamekuwa mara nyingi sana wakionekana kama hawako sawa kwenye ukaribu huo wa kuwa wazazi wa mtoto huyo. Na kama tukumbuka vizuri ni kwamba ni juzi tu ambapo Mheshimiwa Sugu alikuwa na msiba wa kumpoteza mamake. Kwa hiyo sisi kama timu ya Mwendokasi tuseme kwamba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Lakini Faiza Ally wakati wa msiba alisema kwamba hakuenda kwanza kwa sababu tu mama huyo wake mkwe hakuwahi kumpenda before, lakini akasema kwamba pamoja na yote apumzike mahali pema peponi. Lakini mtoto wake, namzungumzia Sasha, alikuwa ni moja ya watu ambaye alihudhuria kwenye mazishi ya mama yake na Sugu, au ambaye ni bibi yake pia Sasha. Na leo ameamua kutumia kurasa yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram Faiza kuweza kuposti picha ya Sugu ambaye ni baba Sasha na kuisindikiza na maneno ambayo yanaonekana moja kwa moja ni kwamba hawana mawasiliano mazuri kati ya yeye pamoja na baba wa mtoto wake, ambacho ameandika Faiza Ally amesema, oya dogo yuko poa, sijaongea naye for 2 days, tarehe 3 anafungua shule, make sure tarehe 2 anarudi da, maana tarehe 3 anarudi shule, love you both. Akamention Sasha Desderia, make sure kesho unapiga simu otherwise hakuna ruhusa tena, I am final say. Akamaliza kusema hashtag ya mama. So ni moja ya posti ambayo imeleta mawazo tofauti tofauti. Wengine wakawa wanasema kwamba kwa nini ameamua kutumia mtandao wa kijamii kuweza kuposti kitu kama hicho wakati kulikuwa kuna uwezekano wao kuweza kuwasiliana na hayo kuyamaliza kimya kimya. Zimeibuka comments nyingi, na iona comments ya Dais_Rutandula amesema du, hii ndio ile wanasema kosea yote usikosee mke wa kuoa au kuzaa naye, hapa Sugu alipatikana. Lakini naona comment ya Ano_Flavor ambaye yeye amejifanya kama kusimama sehemu ya Sugu na anajibu amesema, oya dogo hasomi tena, wacha nikamchukulie kadi ya chama kwanza nimfundishe ukakamavu kama wangu baba yake, alafu acha kunipangia mtoto akiwa kwako ndo mpangie akiwa huko niachie. Naona comments pia ya Joakim Kombanism amesema sio ujanja, ongea vizuri na mzazi mwenzio, pia ukumbuke katoka msibani, ungempigia tu simu kwani lazima uposti Insta. Lakini Joyce_Munyi amesema ndo mjue sio kila mwanamke wa kupiga bila condom, mtapata tabu sana. Lakini official RG amesema nani katingisha dishi huko juu tena. Lakini Jackson Maseke amesema wanaume ambao hatujaoa na kuwa na watoto na shauri tu tupite, maana ya ndoa na hisi huwa ni mazito sana. Air_alert amesema yani huyo Sugu anajuta kukupa mimba Faiza, una tabia mbaya sana, hujui hata hali anayopitia mwenzio, huna huruma wewe mwanamke, wanaokuchekea nao. Akaweka neno kali, mimi mtu mzima siwezi kuchekea ujinga ambao unauandika kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Ben Leo ameandika heshima ni kitu muhimu sana katika maisha yetu wanadamu. Lakini Amtasha amesema huu Faiza unakula bangi ya Madagascar au ni aina ya comments nyingi ambazo zimeandikwa, ni comments ambazo zinamcrush Faiza kwenye kile ambacho amekifanya kwa kuweza kuposti hivyo kwenye mtandao wake wa Instagram, na watu wanamshauri kwamba kwa nini ya kuweza kumtafuta hewani, ukizingatia saizi Sugu anapitia katika hali ngumu ya kuweza kuomboleza kifo cha mama yake mzazi. So ni moja ya story ambayo imetrend, kasema anyways inabidi tukujuze wewe ambao unatufuatilia, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kwenye hichi ambacho amekifanya Faiza. Unafikiri yuko sawa au hakuwa sawa? Kulikuwa kunahitajika njia nyingine ya kuweza kufanya mawasiliano na baba wa mtoto huyo ambaye ni Sugu.
Mwendokasi TV, we run together.